Alafu hii ni huduma inaweza kuleta mchango mkubwa kwa Watanzania. Ni vyema serikali ikalitizama kwa jicho pana hilo, ili gharama ziwe rafiki, ili watu waweze kupima dawa zao na ziende kwenda kwenye huduma ya kusaidia watu, kwa sababu hichi kitu ni huduma, si biashara. Na inaweza ikawa biashara kwa baadaye, lakini kwanza nafikiri kitu cha msingi ni huduma. Hii naona ni changamoto kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu kuna mtu anakaa kwenye TV anazungumza maradhi na namna ya ufumbuzi wake. Hii ni njia moja, lakini njia ya pili ni kuthibitisha ulichofanya kwenye dunia, kama ninavyofanya mimi. Mimi napeleka kile kitendo cha vipimo pasipo kutaja jina la mtu na wasifu wa mtu, lakini lile tukio la mtu alikuwa hivi na tukio la mtu yuko hivi ndio lanifanya mimi leo niwe na marafiki Sweden, lanifanya mimi na marafiki Marekani, lanifanya marafiki Uingereza, katika mataifa ya Kiarabu na mataifa mengine, kwa sababu wanatumia YouTube kupata taarifa hizo.